Tuanze kule Kisumu ambako mbunge wa Rarieda Otiende Amollo alasiri ya leo alizirai alipokuwa akihudhuria hafla ya mazishi huko Alego Usonga katika kaunti ya Siaya. Inaarifiwa kuwa wakili huyo maarufu alikuwa katika mazishi ya mwanaye mbunge wa zamani Peter Oloo Aringo, ambapo alikuwa akijiandaa kusoma rambirambi zake kwenye msiba huo. Alikimbizwa hadi katika hospitali ya Bondo alikofanyiwa huduma ya kwanza na kupata fahamu zake. Hatimaye aliweza kufikishwa katika hospitali ya Aga Khan jijini Kisumu, ambapo madaktari walikuwa wamfanyie huduma zaidi ili kuirejesha hali yake ya kawaida. Seneta wa Siaya James Orengo, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa ni miongoni mwa viongozi ambao waliofuatilia kwa dharura ama dharura hiyo katika hospitali ya Aga Khan kule Kisumu.
And for the last 2 weeks, he has been in court, he has been in parliament, he has been in the constituency, and you know the work he has been doing. And I want to report to you that it's a question of exhaustion and dehydration. But as we were in the hospital, is stable, and there is no cause for alarm. And I think very shortly he'll be out of here.
We were just told that our good brother and friend Otiende Amollo has had a problem when we were refueling at the Kisumu airport. So we came here to see him, and we have seen him. He's in very good spirits. The doctors say he's okay, and by tomorrow he should be able to get back to business and on his feet.
Dr. Otiende Amollo is in a good mood after being attended to by the Aga Khan Hospital under the Dr. Kel. And we just want to dispel the rumors that have been going round, and we want to put people at peace and let them be at peace, knowing that Daktari is fine. He's just probably overworked himself.